Maji wazee.
Tumwage maji wazee.
Mwaga maji.
Mwananchi.
Rabe.
Mwananchi la leo limeandika ajali tishio ziwa Victoria,
Na bwana. Katoka kuzungumzia hapa.
Sasa hapo
zatajwa kuua watu kila mara na makumi wengine kunusurika.
Ndio.
Wananchi wapaza sauti kusaka suluhisho. TASAC kuwaeleza sababu suluhisho, huku viongozi wa serikali wakitoa maagizo. Sasa iko nukuu hapa ya mkuu wa wilaya ya Bunda, na kwa sababu bahati nzuri pia tunaye mkuu wa mkoa wa Mwanza, na yeye ziwa Victoria liko sehemu yake, naye atatuambia na ameshasema ukaidi na ukiwa mkaidi ala sawa sawa.
Ndio. Ndio. Ameshasema. Sema ukaidi. Kati. Ufaidi mpaka siku ya Idi.
Sasa mkuu wa wilaya ya Bunda yeye anasema haiwezekani kila mara tunakutana kutafuta watu waliokufa kutokana na ukiukwaji wa taratibu.
Hiyo.
Kuanzia wiki ijayo TASAC watafanya operation kukamata wote wanaofanya shughuli zao kinyume na utaratibu, mfano wanaosafirisha abiria bila kuwa na jacket okozi na mambo mengine. Maki lazima uwe na jacket okozi bwana. Huwezi kusafirisha abiria mpeche mpeche tu.
Chumvi, huwezi kutuuliza magongo ya nini wakati umetuambia kuna nyoka. Yani kazi yake yale magongo, we jibu unalo ulotuambia ndani humu kuna nini? Kwa sababu ungetuambia kuna chakula, si tungekuja na maji ya kunawa ama vijiko.
Kuna nini?
Umetuambia kuna nyoka. Hawa sijui wanaotajwa sijui TASAC sijui nani na nani wataanza sijui kufanya nini sijui
Wakala wa meli.
Operation.
operation. Operation nini? Huu unatakiwa huo utaratibu wa kawaida kwamba chombo hiki kimesajiliwa kubeba abiria lazima kiwe na hayo majaketi.
Ndio. Abiria. Ndio.
Mbona kwenye ndege hakuna maelezo?
Kwamba bwana unavaa mkanda, tunapanda, tunaruka.
Yaani hakuna mjadala. Na kabla ndege haijaondoka unaelezwa liko hapa down.
Liko jacket la kujiokozi.
Hapa chini. Mimi nina umri huu sasa hivi naenda 50 plus huko. Sijawahi kuona jaketi la kwenye ndege hata siku moja limemuokoa mtu, lakini kila siku hadithi zipo pale pale.
Kwamba jacket.
Utavaa hivi, utazungusha, utaweka hapa kwenye roho. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Kila siku kwa sababu ni utaratibu wa dunia nzima. Hii inayoitwa operation haikutakiwa iwepo operation baada ya watu kufa, Sheikh.
sasa, Mheshimiwa Mtanda, wote tunafahamu mkoa wa Mwanza unajivunia Ziwa Victoria.
Yeah. Yeah.
Mkoa wa Mwanza umezungukwa na Ziwa Victoria. Sasa ni wazi kabisa kwamba ni moja kati ya eneo ambao watu wanasafiri sana. Inatumika sana kwa shughuli nyingi. Inakuwaje mpaka leo kunakuwa hakuna usafiri wa uhakika katika lile ziwa la Victoria? Yaani sijui kama serikali ya mkoa imewahi kuliangalia kwa kina ili kuona jinsi gani inatatua tatizo. Kwa sababu hizi ajali zipo, nimeangalia wanasema takwimu zinatisha. Wanasema wastani kwa mwaka watu 5,000 wanakufa kwenye ziwa Victoria. Lakini hii sio Tanzania peke yake, pamoja na Kenya na Uganda. Of course Kenya na Uganda wanachukua sehemu ndogo sana ya ziwa. Kwa hiyo ni wazi sehemu kubwa wanaokufa itakuwa ni upande wetu huko. Na ukisoma hiyo habari wameweka takwimu, ndio maana wamekuja na headline ya hivyo. Wamejaribu kuonyesha mtiririko wa ajali za karibuni. Si jambo la kupenda kusikia kila wakati, na hatuwezi kulaumu wananchi wanapokuwa wanatumia ovyo vyombo hivi, kwa sababu wanahitaji kusafiri na kusafirisha bidhaa, wanahitaji kumove na kumvuzisha na kadhalika. Si maisha yaendelee.
Wanahitaji kufanya uvuvi.
Lazima wafanye kila kitu kule, kwa sababu ndio maisha. Tunafanyaje Mheshimiwa Mtanda?
Labda nianzie pale pale alipoishia Zembwela.
Suluhisho la kudumu.
Hivi karibuni hapa Mwanza kumetokea ajali hivyo hivyo, na tulikesha pale ziwani tukaokoa watu 27, lakini wako nafikiri watu kama 8 au 9 walifariki. Sasa kwa nini nasema wakati mwingine ni ukaidi? Na Zembwela amesema kwa nini tufanye operation wakati chombo kinachobeba abiria lazima kiwe na life jacket.
Jacket.
Na hata kama ajali ikitokea kwa sababu yoyote ile, ziwani kuna upepo mkali, chombo kinaweza kikashindwa kumanage safari, kikapata ajali. Sasa wale wote abiria 27 tuliowaokoa wamepanda kile chombo wakati wanafahamu chombo hiki si cha abiria, ni chombo cha mizigo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ni mazoea. Lakini jambo la pili, wamepanda lakini hawaulizi life jacket iko wapi. Kwa hiyo ajali ikitokea watajinusuru vipi? Kwa hiyo lakini pia hawa watu wanaoitwa TASAC Wana haja gani kusubiri ajali itokee ndo wafanye operation?
Operation.
Wakati huu ni kama vile wewe unakuja hapa studio kutangaza, ni ratiba yako ya kila siku kwamba good morning inaanza saa fulani inaisha saa fulani.
Ni utaratibu. Ndio. Ndio.
Nusu saa kabla ya kipindi uwe hapa unasubiri kuingia kwenye kipindi.
Kwenye kipindi, ndio.
Kwa nini huyu kabla meli haijaondoka asifanyie inspection kujua meli hii iko salama na inaweza kuondoka, na ndio kazi yake.
Kwenda.
Kwa hiyo nilisema mara ya kwanza swala la uzembe lipo, lakini ukiona mtu mwenye akili timamu hafanyi ukaguzi wa meli iondoke kwa wakati na iondoke ikiwa salama, si kwamba hafahamu, isipokuwa lazima kunakuwa na corruption ndani yake, anachukua pasenti rushwa, kwa sababu Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Yani rushwa.
Yaani wewe unaweza ukaona kabisa wewe ni trafiki, tairi ya hii gari haiwezi kufika hata Chato, wewe ni trafiki lakini unairuhusu iende. Kwa hiyo ni umepofushwa tu na rushwa. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa vitu vya namna hii asilimia kubwa ni rushwa.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo inafuata neno uzembe.
Basi.
Sasa serikali kama ambavyo nimesema, mkoa wa Mwanza tunajenga meli kubwa sana ambayo itachukua watu zaidi ya 2000. Kwa hiyo imeshafika asilimia 98. Itasaidia katika transportation ya watu kwenda Gosba na kwenda mpaka Kenya, Jinja na maeneo mengine. Lakini sasa hivi serikali baada ya kujua kwamba ndani ya ziwa Victoria kuna ajali za mara kwa mara na kunakuwa na changamoto ya uokoaji, kuna kitu kinachoitwa Lake Victoria Basin Commission. Ni taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yenyewe kazi yake ni kuhifadhi ziwa Victoria. Sasa taasisi hiyo na sisi kama member state Tanzania tumewekeza pale Mwanza kujenga kituo maalum cha kupeana taarifa kuhusiana na mambo yanayoendelea ndani ya ziwa, lakini pia uokozi.
Ziwa.
Kwa hiyo tutatumia shilingi bilioni 5 na kituo hadi sasa kinaendelea kujengwa pale Mwanza. Kwa hiyo kituo kikikamilika, taarifa za ajali zitakuwa zinaripotiwa kwenye kituo hicho, lakini pia kutakuwa na boti za kisasa, ambulance boti za uokozi. Kwa hiyo tunaweza pia tukawa tumecontain swala hili la ajali ndani ya ziwa.
Ya Ziwa Victoria.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.